Yani hivyo nafikiri ni vitu ambavyo kila mwanaume anavyo, bwana huyu naingia naye kwenye mahusiano, marafiki zake wapoje, tabia zake zipoje, ili
Mm. Mm.
Hapo hapo James. Hapo hapo James.
Eh. Ehe.
unataka kusema?
Bwana James.
Eh.
Umeshaoa, si ndio hivyo? Tunasema umeshaoa.
Kuoa.
Yani umeoa, umebarikiwa, umepata mke mzuri au vipi?
Sawa ndio.
Mke wako ana marafiki zake labda 7 au 5. Unakuta labda anakuambia bwana baby, leo bwana kesho tuna safari ya marafiki zangu au vipi, ya kikazi au chochote tu, wanatoka girls out, wana ile girls zone, ile girls out, wanawake tupu. Je, wewe kama mumeo, yani sasa hivi nakupa cheo ya mumeo, sawa? Wewe kama mume utamruhusu hata kama hujui tabia za marafiki zake, hata kama unajua, tuweke vyote.
Kwamba najua au sijui. Kwa dunia ya saizi hata kama ukimruhusu utakuwa yani itakuwa yani kile yani uaminifu ukiwa mdogo, yani imani hamna, unamruhusu lakini imani hamna.
Imani hamna.
Lakini kwa saizi mimi kwa kweli hapana. Kwa saizi kwa kweli hawezi kwenda, yani eti naenda si girls out sijui nini.
Mm.
Hapana.
Vipi kuhusu wewe, siku unatoka na wewe umemwacha mke ndani, unatoka na marafiki zake wa kiume, na yeye anakuwa na hiyo hiyo mentality kwamba James ametoka na watoto wake wa kiume au marafiki zake wa kiume, hafahamu tabia au anafahamu hizo tabia. Wewe unadhani naye atakubali? Hamuoni kama mtakuwa mnatengeneza vita fulani ndani?
Yeye kukubali itakuwa uongo na yeye, kwa sababu kama nimekataa na yeye kukubali itakuwa uongo. Sasa hapo ndo tunarudi pale pale kwa aliposema Tracy. Kwa hiyo hapo lazima hapo kushirikisha masuala ya Mungu na yani lazima muwe na mtu ambaye mtaelewana, mnaongea lugha moja, yani mtu ambaye mtaelewana. Anasema bwana kunguru hawezi kuruka na njiwa. Kwa hiyo kunguru ataruka na kunguru mwenzake na njiwa ataruka na njiwa mwenzake.
Mm.
Kama wewe mmekutana ambao watu mnaendana, yani mtakuwa tuna tabia ambazo zinaendana yani.